Habari za asubuhi jamani. Wifi, habari za asubuhi. Da Mwajuma, habari za asubuhi. Salama tu wifi, karibu tunakula. Wifi Mwajuma, mwenzako si anakusalimia, mbona uitikii? Samani, naomba unikome. Si umeshaitikia inatosha au? He? Achana naye tu wifi. Mbona sioni jamani, na maana mimi hamjanibakishia chochote kitu. Alafu wewe unanitafuta niongee. Yaani unanitafuta mashetani yangu yalipo uyaamshe. Akubakishie nani? Una mikono, we kama nani humu ndani? Ubakishiwe kitu. Hivi una haya wewe? Mwajuma yule ambaye ulikuwa unampelekesha umeshamzika, huyu ni Mwajuma mpya. Emfanya kujihudumia. Hivyo Mwajuma. Unaona nimejishusha, unajiona mjanja? Wewe unijui mimi, sina cha kupoteza mimi. Mi bado mtoto mdogo. Mtoto wa 2000 ndo mimi sasa. Sina cha kupoteza, upo. Jitafakari. Kibao kitakugeukia muda sio mrefu. Wewe jishaue. Jitafakari mwenyewe. Hivi nyie mnagombania nini? Unajua siwaelewi. Wewe unataka utuelewe ili iweje? Unataka utuelewe ili iweje? Eh? Haya, unataka kujua tunachogombania? Tunamgombania kaka yako. Ndio tunachokigombania. Wewe bado tu unapata jeuri ya kunifuata hadi chumbani kwangu. Una shida gani wewe? Ha? Hivi unafikiri nimekuja hapa kukubembeleza? Mimi nina picha zako na wewe una picha zangu. Sasa inabidi tujadiliane hapa. Hamna kumuonea mwenzie. Ukileta mdomo wako naachia picha. Kwa sababu mimi Tatu sina cha kupoteza. Mimi ni mke mdogo tu kwenye nyumba. Hata nikiashika sina madhara. Labda wewe unayelilia ndoa na kuitaka kila siku. Unajifanya mjanja. Nani ajua kama unaitaka hii ndoa? Ungekuwa uitaki ndoa, ungehangaika mpaka kwenda kumzalia mwanaume nje. Na isitoshe, baba wa mtoto wako hana mbele wala nyuma. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Na umeshazoea kukaa hapa kivulini, kuenjoy maisha namna hii. Wacha kujifanyisha wewe. Ndo ufunge wa mdomo wako na mimi nifunge wangu. Na kila mtu aishi anavyojua kuishi. Sitaki masuala ya kufokeana wala kupangiana kazi. Mazamu yanaendelea kama kawaida. Inategemea. Jitafakari Mwajuma. Nimeshasema sina cha kupoteza. Maisha yaendelee huku ndani kama kawaida. Ukiendelea naachia picha. Aya. Maisha hayawezi kuendelea Tatu. Umenisikia? Ukitaka maisha yaendelee, ni ondoka, niache kwenye ndoa yangu, niache na mume wangu, maana nimekuchoka na nimechoka ukiwenza. Asa wewe Tatu. Unasemaje wewe? Hapa tutaondoka wote, maana wote tuna ving'asti. Wewe una kimwanaume, mimi nina mwanaume. Kwa hiyo tutaondoka wote hapa. Na uzuri mmoja, kila mtu ana ushahidi wa mwenzake. Mara ninakwambia tuyaongea mambo yaishi, unajifanya mjuaji. Leo ni mara ya mwisho nakwambia maisha yaendelee kama kawaida. Ukiendelea na ujuaji wako utaikosa ndoa hii. Shauri yako. Mimi sina cha kupoteza. Mimi bado mtoto mdogo kama unavyoniona. Mwajuma, we Mwajuma, Mwajuma shoga yangu toka. Haya, we kidudu mtu, unamwita nini Mwajuma? Eh? Msichana, jishikilie. Nani kidudu mtu?
Hivi unajua ni mtoto mdogo sana kwangu. Nitakuja nikupige kibao. Ndio utanijua kama mimi ni nani. Nipishe huko.
Thubutu. No wonder zile ziara zako mundani. Wewe ndo utakuwa umemfundisha Mwajuma alichokifanya eh? Kwa taarifa yako, hapa ni ngoma draw. Akiachia picha na mimi naachia. Tuone nani mwenye hasara. Tena umwambie kabisa rafiki yako asinifikirie mimi ni chizi.
Ii, muone huyu mweu. We mweu kweli? Muone. Na bado utaondoka tu kwenye hii ndoa, utamwacha rafiki yangu awe huru. Muone.
Sio nitaondoka, tutaondoka wote, ajirekebishe.
Inaonekana imekuchoma. Ulikuwa unajifanya mjanja kumuonea shoga yangu. Nikija hapa nakwambia unarusha maneno sasa kiko wapi? Nipishe niingie ndani mimi nijimwae mwae jumba la shemeji yangu. Nyie waharibu ndoa za watu nyie. Uwezi wa bwana za watu mnajikuta mmeolewa. Mtupishe na mwakao mtaondoka.